The parliamentary group meeting was resolved that they have endorsed the decision of the National Executive Committee of the party and the Central Committee on the decisions that they have taken in their last three sittings. The executive director of the party brought them up to speed on the resolutions of those two organs of the party, and the parliamentary group endorsed the decisions of the two organs of the party.
Siku ya leo chama cha ODM kiliweza kuitisha mkutano ambao ulihudhuriwa na wabunge pamoja na maseneta wa mlengo wa ODM kule parliament. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba kuna baadhi ya viongozi wachache ambao hawakuweza kuhudhuria. Na mtazamaji, sababu kuu ya viongozi ikiwemo Edwin Sifuna na Babu Owino kutohudhuria ni moja. Sikiza hili. Kabla tuendelee, ningependa uweze kusubscribe ili kujiunga na kituo hiki. Chama cha ODM kikiongozwa na Oburu Odinga kiliitisha mkutano ili kuhakikisha kwamba wamepatana pamoja ili kuzungumza jinsi ya kuendeleza chama cha ODM kuanzia sasa huku tukielekea wakati wa uchaguzi. Na mtazamaji, kumbuka kwamba chama hiki kilikuwa na mkutano hapo awali na tumekuwa tukishuhudia wakitangaza wazi kwamba chama hiki kitaunga kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto. Na mtazamaji, viongozi wawili wakiwa na wengine wanapinga uamuzi huu wa kuunga mkono kuchaguliwa kwa pili ama awamu ya pili ya Rais William Ruto. Mmoja akiwa ni Edwin Sifuna, wakiwa na Babu Owino, Caleb Amisi, James Orengo na wengineo. Lakini mtazamaji, kumbuka kwamba chama hiki kiliweza kutangaza wazi kwamba kitakuwa kikiunga mkono Rais William Ruto na kiti cha naibu wa rais kitapeanwa katika chama hiki, na tayari washatangaza yule atakuwa deputy president
Msimamo wetu sisi ni kuwa ikifika mwaka 2027 hatutoweza kumeza ama kutafuna meno, tunasema moja kwa moja. Sisi Deputy President mwaka 2027 anatoka kutoka kwa chama cha ODM na Deputy President wetu sisi ni Hassan Ali. Mimi nauliza tena, wana Mombasa, wangapi wanakubaliana mwaka 2027 huu unaokuja tunaanza na Deputy President kutoka ODM na ni Hassan Ali, Hassan Ali na
wa chama cha ODM. Edwin Sifuna hakuweza kuhudhuria pamoja na Babu Owino, lakini Caleb Amisi walikuwepo. Sifuna hakuweza kuhudhuria kwa sababu, mtazamaji, hata ikiwa ni wewe, chama kinatangaza wazi seneta mwingine atakayewania kiti cha useneta Nairobi ambaye ni Jalang'o, ili hali bado seneta wa Nairobi ni Edwin Sifuna. Kuna kitu sijaweza kukielewa. Edwin Sifuna amekosa nia ama ametangaza kwamba hatakuwa anawania kiti hicho.
Ni kwa nini aliye katika chama cha ODM tena atangaze wazi kwamba anataka kuwania kiti kupitia tiketi ya ODM ili kumuondoa aliye wa ODM kiti hicho hicho? Hiyo ni kuonyesha wazi kwamba chama kimemsaliti ama kimemtema Edwin Sifuna. Hata leo tukiwa katika maeneo Dagoretti, Rais William Ruto alimtambua Jalang'o kama seneta wa jiji la Nairobi. Hivyo basi ni kusema kwamba tayari Ruto wakiwa na chama cha ODM washaamua kwamba Edwin Sifuna ambaye tayari ni seneta hatakuwa anawania kiti hicho, bali watapeana tiketi kwa Jalang'o. Hii ni usaliti wa mchana. Sifuna bado anakiri kwamba yumo katika chama. Sifuna alikiri kwamba si lazima awe secretary general wa chama, lakini itakuwa vyema kama kwamba atapewa heshima zake kama seneta kutoka chama cha ODM. Itakuwa ni vizuri kama atapewa heshima zake kama secretary general ambaye amekuwa katika chama cha ODM, ambaye amekuwa akisimama wazi na chama kile bila kumsaliti baba. Haitakuwa heshima kama ataanza kudhulumiwa kwa kuondolewa na tayari kupewa replacement ya yule ambaye atachukua nafasi ya kile kiti ambacho amekikalia, kiti ambacho alichaguliwa na wananchi wa Nairobi. Hivyo ni kwamba chama tayari kishamuondoa Sifuna kutoka chama cha ODM. Hata wakati ambapo ODM ilipeana hotuba, walisimama wazi na kusema kwamba mambo ya mimi ni Sifuna yaliisha. Ndiposa mnaona baadhi ya viongozi ambao ni ODM ambao walikuwa mlengo huo leo wameungana nasi. Hivyo ni kwamba kuonyesha kwamba tayari Edwin Sifuna ametemwa kutoka chama cha ODM. Tutakuwa tukisubiri ili tusikie Edwin Sifuna atajibu aje kuhusiana na swala hili. Edwin Sifuna atachukua hatua ipi? Atakuwa anapigania bado kupakia chama ama atatengeneza chama chake ama ataondoka kujiunga na Rigathi Gachagua?
The parliamentary group meeting was resolved that they have endorsed the decision of the National Executive Committee of the party and the Central Committee on the decisions that they have taken in their last three sittings. The executive director of the party brought them up to speed on the resolutions of those two organs of the party, and the parliamentary group endorsed the decisions of the two organs of the party.